Siku. Usemi unipe leo mkate wangu wa kila siku. Tunasema utusamee makosa yetu, usemi nisamee makosa yangu. Tunasema usitutie majaribuni, usemi usinitie majaribuni. Ni sisi ni jumuiya, na wanandoa ni jumuiya. Yaani ndoa ni mziki wa watu wawili, mmoja anaimba mwingine anashangilia. Ndoa ni mziki wa watu wawili, mmoja anaimba mwingine anashangilia. Na pakikosa kipengele cha kushangilia, ndoa inakuwa na matatizo. Mwenzake akifanya vizuri mshangilie, mwenzake akifanya vizuri msifie. Yaani ni wawili, huyu anaimba, huyu anafanya nini? Ni familia moja, mwanaume alienda kununua mashini ya kutengeneza tofali, akaileta, akamwita mama Asporo upo? Sasa mama Asporo, nimenunua mashini ya kufyatua tofali, njoo uione. Akasema ina miguu. Akasema no, haina miguu, nimeiweka. Akasema sintaikuta hata kesho. Usinisumbue. Yaani badala ya kuja na kuangalia kitu alichokileta kiwasaidie katika uchumi wa familia na ampongeze, amshangilie, anamkatisha tamaa. Shangilia, shangilia, msapoti mwenzako. Kuna mwanamke nilimshangaa, mume wake akiwa na mimba yake ya kwanza, mume wake alifungwa miaka 14. Miaka 14. Of course pakawepo na punguzo, lakini aliporudi yule mwanamke alikuta katoto kameisha kuwa, lakini alimkuta yuko mwanamke anamungoja. Waliachana akiwa na mimba, akiwa ameolewa, lakini alimungoja mume wake. Alimngoja mume wake. Na hiyo ilimpatia support. Baadaye mume wake akapata kazi nzuri na nini, sasa hivi wana watoto karibu 7 na wameshakuwa wakubwa, lakini alimungoja. Naomba makofi, mpigie mama huyo makofi, mpigie mama makofi, mpigie mama makofi. Alimungoja. Mwingine anaweza akamngoja. Niliona kibonzo ni kichekesho tu. Wanaume marafiki walikuwa ni marafiki kweli, hata wakati wa ndoa labda huyu alikuwa ni besti. Sasa huyu akamwambia, nasafiri, safari nilionayo ni hatari, nisiporudi mwaka mmoja, nisiporudi, ni hadithi tu. Basi akawa amefunga kiboksi kwa mke wake na kuweka kufuri. Akampatia ufunguo, akasema nisiporudi baada ya mwaka mmoja, we fungua. Yaani alikuwa amefika Amgembe, anaanza safari. Yule jamaa akakodi pikipiki bodaboda kumfuata. Akasema jamani, ufunguo ulionipatia sio wenyewe, haufungui. Sasa yule mwanamke alikuwa mwaminifu, mume wake amefungwa, lakini akamkuta bado yuko mwaminifu. Sasa hiyo ndiyo support nasema, ile sisi itawale, mimi sitawale sana. Ndio maana mwanamume akila vitu mahotelini, anakunywa supu mahotelini, mwanamke anaamua kumvalia kanga ili aache huo mchezo, yenye maneno mazuri ya kumtia adabu. Anaivaa, anapita mbele yake asubuhi polepole tu ili aisome. Imeandikwa kula unibakizie. Kula unibakizie. Kwa sababu ni sisi, ile sisi kuambatana nyote wawili ni muhimu sana katika maisha. Kuambatana, kupeana support, kumshangilia mwenzako. Gavana mmoja Marekani alikuwa ana mke wake amefika kituo cha mafuta kuwekewa mafuta. Alishangaa mke wake anafungua mlango, anamkumbatia yule kijana aliyekuwa anaweka mafuta, yule mwanamume anamkumbatia, wakaagi wakapiga pigana huko huko mgongoni. Yule gavana alikasirika. Alipoingia akamuuliza, huyu ni nani? Ni nani niambie? Akasema samahani, huyu alijaribu kunichumbia lakini ikashindikana, ndo kanioa wewe. Akasema ni rafiki yangu, hatuna uhasama, hatuna ubaya, ni hilo tu, tulijuana zamani. Sema okay. Sema una bahati, sisi umemoa gavana sasa, gavana ungempata. Si huyu ungebaki na huyu kituo cha mafuta hapa hapa. Mwanamke akasema hapana, hapana, hapana. Wewe ndio ungekuwa kituo cha mafuta, yeye angekuwa gavana. Kwa sababu kwa kwako gavana ni juhudi zangu, nimekusapoti sana. Nimekusapoti sana. Kwa Hiyo mwanamke anaweza akamsapoti mwanaume, anaweza akamsapoti mwanaume. Kuna katekista mmoja hapa jimbo la Bukoba, katekista, makatekista wanaoa. Mke wake alikuwa anajidai, anasema yale mahubiri yale ni mimi nayaandaa, zile nondo. Mke wa katekista anatamba. Wanawake akasema, wewe tunavyokufahamu, muandalie katekista. Sema ndio. Akasema sasa utaona Jumapili kama ataongea chochote. Sitaandaa. Alipofika nyumbani katekista, mwanamke akajifaragua. Akajifaragua vibaya sana. Akajifaragua, yani katekista ana muda, ni kubembeleza, ni nini, una shida gani? Yani akajifaragua. Baadaye imefika Jumapili, ibada karibu ianze, katekista hajafika. Wakatuma bodaboda kumchukua katekista. Akaenda pale akaongea pumba, vitu havieleweki. Pakawa kuna katekista mwingine akasema samahani, akamwambia katekista samahani, tunaomba katekista huyu atusaidie. Akawasaidia. Baadaye walipomaliza ibada ile, yule mwanamke akasema, si umeona ameongea nini? Ameongea nini? Mimi nimewaambia. Sasa akasema ngoja Jumapili ijayo nitamwandalia nondo, mtaona. Aliporudi nyumbani akaanza kumtendea wema. Akasema hayo yaishe. Akampikia supu nzuri, akaona nani, akapata environment nzuri. Katekista aliandaa vitu. Alipofika mlangoni watu wamekaa, tumsifu Yesu Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Anaingia katekista. Siku hii alishusha vitu. Mwanamke akasema, mmeona Sila ameshusha vitu. Nimemwandalia nondo. Nataka kusema huo ni mfano wa katekista, lakini mfano walio katika ndoa ambapo mmoja anaweza akamsapoti mwingine. Mwanaume anasema nataka kugombea udiwani. Mwanamke anasema udiwani. Yaani udiwani na wewe wapi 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 wapi. Ndoa ni mziki wa watu wawili. Huyu anaimba, mwingine anapiga makofi. Huyu anaimba, mwingine anasapoti. Lazima mpeane sapoti. Bila sapoti mambo yatafanya nini? Hayataenda. Na mwanamke ana mahangaiko yake kule kazini, mwanaume ampatie support ya kisaikolojia, kwa sababu kule kazini labda kuna figisu figisu, mpe support. Na huyu ndivyo maisha yanavyoenda. Yaani ni sisi, yaani mimi ya mwanamke na mimi ya mwanaume kujumlisha inaingia. Ndio maana kuacha na kuambatana, kuacha na kuambatana, muambatane. Wengine waga na washauri wanandoa kwamba licha kwamba wewe una account ya CRDB, mkawaka na account kwenye NMB, mnaweza mkawa na joint bank account. Joint bank account. Mwanza akasema father, wewe ni padre, hayo mambo yako. Joint bank, naomba turudie joint bank. Joint bank. Yaani unaweza mkawa licha kwamba huyu ana account yake na huyu ana account yake, wala mnakuwa na account moja ambayo imeandikwa Mr and Mrs. Washe kama yani huko ndiko kuambatana. Huko ndiko kuambatana. Mr and Mrs bank account. Mr and Mrs. Kwa hiyo ushirikiano, viganja uoshana, viganja uoshana ndio ushirikiano. Ndoa inafanana na vipande viwili vya mkasi vimeunganishwa pamoja, si rahisi kutengana, na kila mara vinaenda pande tofauti, vipande viwili vya mkasi, lakini mara vinaadhibu chochote kinachojitokeza katikati. Wanandoa lazima muwe na majadiliano. Wanandoa lazima muwe na majadiliano. Baba Mtakatifu Papa Francis katika kitabu alichowaandikia wanandoa kinaitwa Furaha ya Upendo, Baba Mtakatifu anasema hivi: kadiri upendo unavyozidi kupevuka, hujifunza pia majadiliano, mbali na ubinafsi wowote au kutegeana mitego. Majadiliano kama haya ni zoezi la kupendana, ni shughuli ya pamoja ya kumpa mwenzi kitu na kupokea kitu kutoka kwake kwa manufaa ya familia. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anasisitiza mambo kadhaa.
Jambo la kwanza, upendo upevuke. Upendo upevuke. Upendo ufanye nini? Yaani ukomae. Upendo ambao hujakomaa unasema hivi, nakupenda kwa vile nakuhitaji. Lakini upendo uliokomaa unasema nakuhitaji kwa vile nakupenda. Kuna kiwanda ambacho kilipata ajali mbaya sana ya moto, wakafa watu kama zaidi ya 50. Sasa mwanaume mmoja aliponea chupuchupu. Aliporudi nyumbani mke wake akamuuliza, vipi uliponaponaje huo moto? Akasema, nilikuwa nimeenda msalani, nina matatizo ya tumbo linanisumbua, ndio imenisaidia, vinginevyo na mimi ningekuwa shida, nisingekuwa naongea, ningekuwa marehemu. Akasema, sasa familia za wahanga zinakuwaje familia? Akasema kila familia italipwa milioni 150. Kila familia sema mume wangu, angalia mambo yako ya msalani. Kwa hiyo yeye anampenda. Upendo ambao hujakomaa unasema nakupenda kwa vile na kuhitaji, lakini upendo uliokomaa unasema na kuhitaji kwa vile nakupenda. Baba Mtakatifu amesema upendo ukomae, kwa sababu katika ndoa upendo unaanza bila kukomaa. Mwingine ukimuuliza mwanaume, kwa nini ulimpenda huyu? Anasema father, father, father sana kafiga figa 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 ya nane. Sawa, figa ya nane. Je, akibadilika? Sisi tuna methali Bukoba inasema, anayeona mama yake ameisha zeeka anasema ile mahali waliharibu tu, hapo na nyina yako ziratibi ajugire mai bikafaki. Lakini alikuwa mzuri, lakini umri ameenda. Umri ameenda. Kwa hiyo je, ukimpenda kwa sababu anafiga, je akibadilika? Je akipata ajali? Ukimpenda kwa sababu ana mwanya, je meno yote akitoka? Kwa hiyo lazima upendo utoke kwenye mambo yanayoonekana, umpende yeye alivyo na historia yake na wakati wake ujao na mabadiliko yake ya mwili. Huo ndo upendo uliokomaa. Hata abadilike, hata azeeke. Kama we ni mwanaume, endelea kumuita mgore, endelea kumuita bibi, hata kama sio umemaliza sio miaka mingapi, endelea kumuita mgore. Mgore. Mgore ni jina ambalo waya wanatumia kwa bibi harusi. Endelea kumuita bugore. Ina maana achujuki, ina maana sio zilipendwa. Makofi, makofi kidogo, makofi kidogo. Na we kama ni mwanamke, endelea kumuita mwami, endelea kumuita mwami, endelea kumuita mwami, endelea kumpatia hata kama amezeeka. Kwa sababu bado mna kumbukumbu zenu za ujana, hizo ziuishe hizo kumbukumbu zenu. Usimdharau kwa sababu amebadilika. Jambo la pili ambalo Baba Mtakatifu anasema, jifunze kujadiliana. Mnapojadiliana amtafuti mshindi, sio debate, sio mdahalo, amtafuti mshindi. Endelea kujadiliana. Msitegeane mitego, msitegeane mitego, msitegeane mitego. Sema baba, naomba simama kidogo, naomba simama kidogo. Mwanaume anaweza kaona mke wake anakuja, kabla labda hajamuona, shati analitengeneza hivi. Sasa habari za asubuhi, mnaendeleaje huko? Pole na kazi. Anataka kuona kama atamrekebisha. Baba Mtakatifu anasema kaa chini, msitegeane mitego. Wewe mwanaume ukizubutu kumtafuta mwanaume mwenzako rafiki ili mke wako na unamtega ili kumjua mke wako msimamo, sivyo? Si unamtega. Baba Mtakatifu anasema msiwekeane mitego. Yule anaweza akakwambia nimemuona na msimamo, kumbe ameisha endelea mbele. Usimjaribu namna hiyo. Baba Mtakatifu anasema msitegeane mitego, msitegeane mitego katika ndoa. Muda huo msiharibu muda wenu, muda ni mfupi na maisha yana gia ya kurudi nyuma. Baba Mtakatifu anasema pasiwepo na ubinafsi, mimi isiwe nyingi, yaani usitawale mazungumzo. Mimi, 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 ngoja nikwambie, ngoja nikukatishe. Hapana, hapana, mwache kwanza amalize, mwache kwanza amalize. Mpe kitu napokea kitu. Baba Mtakatifu anasema anasema Baba Mtakatifu, Ni shughuli ya pamoja ya kumpa mwenzi kitu na kupokea kitu kutoka kwake kwa manufaa ya familia. Kuna Mkristo mmoja aliniuliza, natoa semina za namna hii, akasema, padri, kipi kikubwa, kupenda ama kupendwa? Na nikamuuliza, ipi barabara muhimu, upande wa barabara ulio muhimu? Barabara ya upande wa kutoka Bunazi kuja Bukoba mjini ama upande wa kutoka Bukoba mjini kwenda Bunazi? Ni upi upande ulio muhimu katika barabara? Ni upi? Ni upi ulio muhimu? Yaani upande wa kutoka mjini kwenda Bukoba au wa kutoka Bukoba kwenda mjini? Ni upi ulio muhimu? Yote, pande zote ni muhimu. Kwa hiyo kipi muhimu? Kupenda ama kupendwa? Vyote ni muhimu. Kupenda na kupendwa. Samahani, naomba sijui kama mnaweza, naomba usiamshe mkono. Nitakuuliza swali, naomba uwe mkweli, tuko mbele ya madhabahu, tuko mbele ya madhabahu, naomba uwe mkweli. Wanawake ambao walishawahi kununulia waume zao mashati katika maisha, naomba muinue mikono. Asante, asante. Weka mikono chini. Yaani wengine nyinyi nawashukuruni sana. Kwanza mjipongeze, pigeni makofi. Sasa watu wengine katika ndoa, katika familia wanafikiri kazi ya kununua nguo ni kazi ya mwanaume. Lakini mwanamke huenda anafanya kazi, ana mshahara. Mimi niliwaambia nilipokuwa mkuu wa chuo kishiriki kinaitwa Ajuko, Archbishop James University College Songea. Kuna mwalimu mmoja alivaa shati zuri. Nikamuuliza, hili shati umenunua shilingi ngapi? Nataka na mimi nivae shati kama hili. Sema father, siwezi nikakwambia ni shilingi ngapi, siwezi nikakwambia linauzwa wapi. Akasema what? Sema ndio. Sema father, mimi huwa sinunui mashati. Ni mke wangu, hiyo ni kazi ya mke wangu. Nishaachana nayo. Sasa ndio maana Baba Mtakatifu anasema kutoa na kupokea ni kazi ya wote wanandoa. Kutoa na kupokea ni kazi yote ya wanandoa. Kutoa na kufanya nini na kupokea ni kazi ya wanandoa. Na hiyo inahusu sisi katika ndoa, yaani kuacha na kuambatana. Sasa madokezo machache, namna gani mtaishi sisi, namna gani mtakuwa pamoja. Kwanza, kula chakula pamoja. Kula chakula pamoja. Weka simu kando, weka simu kando, kula chakula pamoja, weka simu kando. Kuwa na muda wa kuwasikiliza watoto nyote pamoja. Kuna mtoto mmoja ambaye mwalimu alipoandika insha, mwalimu alishangaa. Mama mmoja alikuwa ni mwalimu, akakusanya insha. Zilikuwa zinasema uandike insha unataka kuwa nani maishani. Mwanafunzi mmoja wa darasa la 4 akaandika nataka kuwa TV. Sasa yule mama akashangaa. Wakati wanaongea na mume wake akasema, anasaisha karatasi, akasema nimeshangaa sana, kuna mtoto ameandika insha anataka kuwa TV. Na yule mwanaume akaanza kulalamika, akasema ndo malezi nakwambia, malezi, malezi, malezi. Hawajapata malezi bora, maana anaandika vitu vya nonsense. Mwanamke akasema unajua ni mtoto gani huyo? Akasema ni James mtoto wetu. Sema what? Akasema hebu soma soma ameandika nini? Katoto kaliandika, mimi naomba maishani niwe TV kwa sababu TV nyumbani huwa haipigwi. Naomba niwe TV kwa sababu wazazi wakitoka kazini wanavua nguo haraka wanaenda kuitazama TV, hawanitazami mimi. Naona wakiwa wanatazama TV wanacheka na kugongeana. Mimi huwa hawacheki mbele yangu. Naomba na mimi niwe TV niwafurahishe wazazi. Mpaka mtoto anaomba kuwa TV. Mpaka mtoto. Kwa hiyo malezi yote yawe kwa pamoja, wajali watoto, wajali watoto. Vitu vya kufanya pamoja. Nenda kanisani pamoja. Kuna wanaume wengine unakuta anaenda kanisani anaipeleka family, lakini mwingine anabaki kwenye gari anasoma gazeti, anasoma gazeti. Tazama runinga pamoja. Achana na mimi nimesema, achana na akija baba yenu mtaona cha mtema kuni. Usitawale mazungumzo. Unajua kama kuna tatizo katika familia la mume na mke, kuna kitu tunaita 50-50. Yaani palipokuwepo na matatizo nchini Kenya wakati wa Mheshimiwa Raila na Kibaki, wakati wanawaamua Walifika mahali wakasema, wewe toa mawaziri nusu na wewe toa mawaziri nusu. Na Raila akasema nilichukua nusu mkate na yeye akachukua nusu mkate. Katika familia, jambo zuri likitokea, sifa iwaendee wote. Ingawa anayefunga goli ni mmoja, si timu inashangilia, lakini yule mmoja asingefunga kama asingepewa pasi nzuri, na huyu mwanaume asingefanikiwa kama huyu pasingekuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo kila mmoja katika sifa achukue 50-50, lakini katika blame, katika kulaumu, kila mtu achukue 50-50, ni nusu mkate. Na unapoenda kuamua kesi ya mwanaume na mwanamke, sisi tunaamuaga kesi. Uwezo ukasema mwanaume amekosea 100%, hujafanya nini? Na uwezo ukasema mwanamke amekosea 100%, ni nusu mkate. Mwambie jirani yako ni nusu mkate. Yaani ni 50-50. Kila mtu ana kapande kake na kila mtu ana kasifa zake na mtu ana lawama zake. Ndivyo unavyo, lazima uangalie interest za mtu. Uwezo ukachukua 100 ukampatia huyu na huyu akabaki na 0, apata kuwepo na kupatana. Apata kuwepo na lawama haziwezi kamwendea mmoja 100% na huyu ana lawama. Huenda katika kuishi kuna migongano, kuna migongano. Hiyo ndiyo ya pamoja. Jambo lingine katika kuishi pamoja, umoja unatoka mbali. Usipokuwa na umoja moyoni, utakuwa na umoja na mume wako na mke wako. Ndio maana tunasema kutoa ni moyo, vidole huachia. Yaani usipokuwa na amani moyoni na akilini na utulivu, utakuwa na utulivu nje. Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia ndani. Usitawale mazungumzo, ngoja mwenzako amalize. Kuna katoto nilienda kutembea familia fulani, katoto kakawa kanaongea. Sasa akasema, wewe mtoto, ungoje wazazi wamalize, bado baba anaongea. Akasema, father, huwa hawamalizi. Huwa wafanyi nini? Hawamalizi. Ninakuomba, kuna vitu ambavyo usivichukulie poa. Nimesema kitanda usikichukulie poa, wewe usijichukulie poa. Alafu nimesema sisi usiichukulie poa, lakini na ulimi usiuchukulie poa. Ulimi usiuchukulie poa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza ni kama moto. Ulimi usiuchukulie poa. Mapambano mengine katika familia ni kwa sababu ya ulimi. Ndio maana Mungu anaujua ulimi ni kiungo hatari sana, alikiwekea kuta mbili, kuta ya meno na kuta ya mdomo. Kaa huko ulimi. Ulimi, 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 ulimi. Yaani usiuchukulie poa ulimi. Utimie kusifia mwenzako, mpongeze. Aweza akatoka saruni ukakaa kimya. Anatoka saruni unakaa kimya. Anakoa unakaa kimya. Sema pole sana. Anapiga chafya unakaa kimya. Amepika chakula kizuri unakaa kimya. Na huyu analeta kitu unakaa kimya. Hapana, hapana, hapana. Usikae kimya. Ulimi kiungo cha hatari sana. Usiachukulie poa. Mwenzi wako huyo usimchukulie poa, kwa sababu itakula kwako. Ampendaye mke wake anajipenda yeye, ampendaye mke wake anajipenda yeye. Kuna mwanamke mmoja, siwezi nikamtaja jina, aliishi kwa shida na mume wake. Mume wake akamwacha, hakuna matunzo, hakuna nini, na ameugua vibaya sana. Ana watoto, ana matunzo. Na kule jamaa anapeta, ana mshahara, ana hela, hakuna kinachorudi hapa. Mwanamke akaanza kupambana na watoto wake, akawapeleka shule. Akawa anawaambia, nyie watoto, naomba pole pale mnaposoma, soma kama mmetumwa na kijiji. Siwezi nikawaambia era ninayowasomesha nimeipata wapi. Akawasomesha kwa shida, lakini wote wakamaliza form 4, wakamaliza form 6.
Wakamaliza vyuo vikuu, wengine wakaenda masters, wengine wakaenda nchi za nje. Alikuwa anapata mateso sana mama huyo. Watoto wakaamua kumjengea nyumba nzuri, bonge la nyumba, bonge la nyumba nzuri sana, bonge la nyumba. Baba yake kule alipoenda akaugua, yule mwanamke akamwacha. Akamwacha. Siku moja akarudi na begi. Yule akasema, vipi nimekuja? Sasa nimekuja kufanya nini? Nimekuja kwenye nyumba yangu. Ambaye hakujenga. Akasema naweza nikakupokea kama mgeni, lakini begi libaki nje. Begi libaki nje. Begi libaki nje. Watoto wake ikabidi watoke huko waliko waje kuangalia hiyo kesi na hawajawahi kumuona baba yao. Wanamsikia kwenye bomba. Wakasema, wewe mgeni ni nani? Sasa mimi mgeni, sema si baba yenu. I'm your father. Ni baba yenu. Sasa baba yetu? Hapana. Wewe sio baba yetu. Wewe ni mzazi wetu, lakini sio baba yetu. Wewe ulituzaa, lakini wewe sio baba yetu. Una sifa za baba. Una sifa za baba. Lakini natoka kusema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Huyu mke amehangaika, watoto ameweka sawa. Na watoto hata wangemweka vizuri baba yao, lakini aliyomtendea mama yao, hata mama ana ujasiri. Ana ujasiri. Baadaye kisa kilichoendelea siwezi nikawaambia, lakini wakawa wanamsaidia, lakini wanamsaidia kidogo kidogo kwa kupima kwa kijiko. Lakini hayo yote aliyatenda yeye mwenyewe, hayo yote aliyasababisha yeye mwenyewe. Angemtendea mema mke wake, mambo yangekuwa vizuri, asingepata kidogo cha kijiko, lakini yote aliyasababisha. Ndio maana somo la leo ninasema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Unapomfanyia mazuri unajitendea, unaposema mazuri unajitendea, unapomwandalia maisha mazuri unajitendea. Lakini unapomnyanyasa, naye anakuwa na hasira ya maendeleo, atafanya kazi, atafanya vitu vya maana, na utabaki kulalamika. Utabaki kulalamika. Ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Naomba ulimi usiuchukulie poa. Namaliza, cheti cha ndoa usikichukulie poa. Cheti cha ndoa usikichukulie poa, kwa sababu hiyo ndio kinaonyesha haki zako. Cheti cha ndoa usikichukulie poa. Cheti cha ndoa usikichukulie poa. Ndio maana baada ya kufunga ndoa watu waga wanaviinua, wanavionyesha, na watu wanapiga makofi, wanapiga makofi. Kuna mwanaume mmoja alikaa na cheti cha ndoa anakizungusha, anakiangalia, anakizungusha, mpaka mke wake akamuuliza, hivi mbona unakitazama sana? Umekumbuka siku tulipofunga ndoa? Akasema hapana, nataka niangalie kama kina expiry date. Na mwanaume mmoja aliwahi kuniuliza mwanamke, akasema hivi, baba, kile cheti cha ndoa ulichotupatia ni cheti cha ndoa kweli? Akasema ndio, si ni cha serikali, si cheti cha ndoa. Sasa kuna shida gani? Akasema hapana father. Hapana, sio cheti cha ndoa. Nafikiri ni cheti cha ngumi. Mimi nimepigwa. Nimepigwa. Cheti chako kitunze vizuri, hizo ndizo haki zako. Kizuri. Kuna vitu lazima katika maisha usivichukulie poa. Space, namaliza na hii nafasi, usichukulie poa. Space. Mke wako mpe space, awe na muda wa faragha. Nimesema mfanye mambo pamoja, lakini kuna wakati muache awe yeye, kwa sababu wewe anaandaa surprise, anaandaa zawadi ya kupatia ambayo ni surprise. Sasa nataka haya yaandae kifichoni ili ije iwe surprise. Mpatie nafasi, mpatie nafasi, mwache awe yeye. Vitu vingine mpatie muda wa kufanya mambo yake kama yeye. Mpatie muda, mpatie fursa, mpatie faragha, mpatie nafasi ya kufanya mambo yake. Tunaelewana? Mfano nao utoa ni huu. Mwanamume ameenda jikoni, anakuta mwanamke anakaanga yai, anamtazama. Okay. Oh, no, no, be careful. Geuza, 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 geuza. Weka kijiko, geuza hivi, geuza. Okay. Sasa katakata vitunguu na vitunguu. Katakata, weka, weka na nini na ishara, weka. Chumvi, una chumvi, weka chumvi. Mpaka mwanamke akasema, bwana nipe space, nipe nafasi, nipe nafasi. Kwani kila kitu wako unanisamia? Na wana wasema, nikupe nafasi. Mimi wakati naendesha gari waga unasemaje? Hapo hapo shika breki, piga honi, piga honi, kuna mtu. Mimi huwa sihitaji nafasi.
Sasa mme wako mpe space, mke wako mpe space. Kuna wakati anahitaji kufanya vitu vya kwake yeye kama yeye, ingawa kuna vitu mtafanya pamoja, lakini kuna vitu fulani anataka viaddress yeye mwenyewe, avifanyie kazi yeye mwenyewe. Mpe space na mtrust na umwamini. Mpe space, mwambie jirani yako mpe space, mpe nafasi. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu aliyetuangazia. Tunakushukuru kwa zawadi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni la kuiongoza wanandoa. Tunakushukuru kwa mawaidha haya. Tunaomba wasaidie wanandoa wayafanyie kazi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda polisi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda mahakamani. Tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie yale tuliyoyasema, kila mtu ayaweke katika maisha yake, aweke katika ndoa yake, yaweze kumsaidia. Yote iwe kwa ajili ya utukufu wako, yote iwe kwa ajili ya kudumu hiyo taasisi ya ndoa. Tunaombea wanandoa wote, Mwenyezi Mungu wabariki, bariki mawazo yao, bariki mipango yao. Tunaombea wasijichukulie poa. Kila mtu ajithamini, kila mtu ajiheshimu katika ndoa. Tunaomba wasichukulie kitanda poa. Kitanda ni mahali patakatifu, kitanda ni mahali pa kutafakari. Tunaomba wasichukulie muungano wao poa, wasichukulie majadiliano poa, wasichukulie ulimi poa. Tunaomba Mwenyezi Mungu ubariki, ili katika familia zao mambo yatakapoenda vizuri na taifa linaenda vizuri. Maana mambo mengi ya taifa yanaanzia katika familia. Taifa litakapo familia itakapostawi na taifa linastawi. Familia inapostawi kigango kinastawi. Familia zinapostawi parokia zinastawi. Parokia zinapostawi na jimbo linastawi. Jimbo linapostawi baraza la maaskofu lote linastawi. Tunaombea Mwenyezi Mungu upande wao, bariki watoto wao, wakuwe kama na Yesu Kristo alivyokuwa, wakuwe kimwili, wakuwe kisaikolojia, wakuwe kimaadili. Tunaombea wape afya njema ya mwili na roho. Tunaomba Mwenyezi Mungu awe mbele yao, awe nyuma yao, wasaidie katika mipango waweze kufanikiwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.